Baada ya kukanyaga breki kwa muda mfupi, tumeachilia breki, tunarudi sasa kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ni sahihi kwa wanaume kutoboa sehemu za mwili?
Mimi nishakuuliza mwanzo.
Ndio nikakwambia
Wewe haupo katika nafasi ya kuuliza swali kama hilo, kwa sababu kwenu kule mnatoboa nyinyi wanaume,
niko kwa sababu ndio, lakini tunaweka magogo inakuwa kubwa.
hata kama ukiweka sijui nini, lakini si unatoboa.
Twaulize hapa uone kama hata nitetea.
Babu, muulize babu kama ni sahihi kwa Masai pia kutoboa hivi.
Eti ni sahihi, eti nisaidie.
Babu,
Mimi nakutetea kwa sababu ukimwona mtoto keshadhaliwa, atamuona bibi kavaa kaniki au babu kavaa kaniki, wewe si lazima ununuliwe ile,
Ni kweli,
au si?
Ndio.
Sasa babu katoboa, bibi katoboa, hata sindano ikiingia, najua ndo mila yetu, wala siulizi.
ni kweli babu.
Kwa hiyo kwa Masai kutoboa masikio ni desturi na ndio miiko yao. Lakini kwa mtu wa kawaida kutoboa masikio inaleta dalili mbaya.
Si fashion, fashion tena na wakati
Sio fashion, hiyo ni dalili mbaya. Hapana, hizo sio desturi zetu. Na mtu ukikosa miiko ina maana huna ni uncouth, uncultured.
Una nidhamu.
Hmm?
Yaani huna, ni kama huna tofauti na mnyama wa kawaida tu.
hauna utamaduni.
Sababu hata wanyama wana desturi zao, lakini na wewe umekosa desturi kabisa.
Sisi wakati tunakuwa, malezi tuliopewa na wazazi wetu na jinsi tulivyokuwa tunaona mambo kama haya, kwa kweli ilikuwa hata mtu mkimuona hivi, hata kuwa naye tu karibu mnamtenga. Lakini sasa saa hizi jinsi tunavyoishi, wewe ukifanya mtu nakuta anakwambiaje, angalia kwenye TV, mtu maarufu sawa, yuko magharibi huko ametoga masikio.
Magharibi tu, mbona hapa hao maarufu.
Ndio nasema sasa, yani wanachukulia tu wale maarufu ambao wako magharibi wametoga masikio, nitakuwa mimi. Kwa hiyo yeye anajichukulia kama anajilinganisha na yule, lakini ni utamaduni ambao tunauiga ambao kwetu sisi hauna maslahi.
Lakini sisi tuliokuwa watu ni watu tu bila Masai, ile ni kukufateni nyinyi, lakini haikuhusu kutoboa mwana nini mwanamme, haikuhusu.
Kwa hiyo inamaanisha vijana hawa wamefanya upgrading tu.
Ndio. Ndio.
Eh, eh, ehe,
Masai wanatoboa anaweka magogo, wenyewe wameamua, kwa nini tusiweke Diamond bwana eh?
ndiyo ndiyo.
Eh?
Kwani sisi inatufatisha?
Ehe, si ndio hivyo nakufateni nyinyi.
Tatizo ndo liko hapo. Kasema kitu cha maana kweli.
Mbona hamvai shuka sasa?
Eh, hata na hiyo shuka atavaa,
Eti wao kutoboa vile wanavyotoboa ni urembo au uhuni?
ule ni uhuni.
Ni uhuni.
Kwa sababu nini? Hiyo hata sio kawaida yake.
Kwa mfano ukisema Masai anatoboa lakini anavaa zile shanga zile heleni, lakini mimi natoboa anavaa vipuli, alafu mpaka anavaa na heleni. Sasa yani hiyo ni kuiga ambapo hakutusaidii katika jamii.
Eti Tumaini, kwa mfano wewe hapa mume wako akitoboa masikio, mtakuwa mnashare eleni, leo unavaa ile ya kwake, akikuta imekaa karibu na
Tena nitamwambia hii nzuri, hebu chukua hii vaa.
aya, basi imeharibu kila kitu.
Eh, si mnasaidiana eh?
Tunasaidiana eh?
Bibi anakuunga mkono, nasema mnasaidiana.
Unanishangaa, unanionea huruma. Wanaume
Lakini mimi nilikuwa nadhani kitu kimoja kwamba yani tujifunze.
Anaona wanawake wanapata
Anaona wanawake wanapata
kuvaa, wanafaidi, bora na sie tuwe hivyo hivyo.
Anafaidi.
Labda mimi nilikuwa nafikiria kwamba tujifunze nini maana ya kutoga masikio kwa mwanaume na unavaa heleni na vipuli. Mimi nadhani wale magharibi huko nchi nyingine wanakuwa na maana yao maalum, lakini sisi hatujui ile maana wana maana gani, tunaiga tu. Mimi nadhani kwa vyombo vya habari au kwa kacha tuliyokuwa nayo kwa Tanzania hususan, wakisema kwamba bwana, ukitoboa heleni ukivaa kipuli ina maana hii, nadhani ile ikitolewa umaana wake, nadhani tunaweza tusifanye vile.
Tumeangalia ni upande mmoja kwa kutoboa masikio tu, lakini hata dada zetu kuvaa jinsi.
kuvaa jinsi. Maana naona kacheki jinsi yako.
Anakimbia anawakamata, anawakamata sana, anawakamata.
Jinsi yangu wewe inakuhusu nini? Mbona unataka kutoka nje ya mada? Eh?
Sawa, tunakuwa tunakamatika sehemu nyingi.
Eh? Eh? Eh?
Tumeangalia kwa wavulana tu peke yake kutoboa masikio.
Lakini kwa sababu leo tunaongelea mada ya wavulana kutoboa, kwa hiyo usitoe kwenye mada.
Tumewapata na sisi
Siku ya
Ni
kutoboa.
jinsi, siku ya jinsi tutakuletea siku yako.
mfano, nimetumia mfano mmoja. Nimetumia mfano mmoja kwa dada zetu wanakuwa wanavaa mavazi yetu yale mengine. Na sisi pia vijana, kutokana na fashion inayotokea kwa sasa, mwingine kana muona mwenzangu katoboa sikio, na mimi nitatoboa.
Bado gauni tu sasa, naenda pole pole tu.
Hapana, si maanishi kwamba tunavaa na gauni.
Yeah. Ni kweli.
Namaanisha kuzungumzia fashion.
Ni kweli.
Leo kutoboa sikio mwingine ni fashion kwake. Akisema nikiweka kitu hichi naweza nikapendeza.
Swaga. Kuna madhara gani ambayo yanaweza kujitokeza kwa Kwa kupitia hiyo kutoboa, wanaume kuvaa hiyo hereni, madhara gani hapo katikati?
Madhara ambayo yanaweza kutokea ni naweza nikasema labda kumbadili mwanaume kuingia kwenye jinsia tofauti.
Jinsia tofauti.
Unaona, kwa sababu ujue anaweza akashawishika ukakuta kishaingia kwingine. Kwa hiyo hayo madhara yanaweza yakatokea.
Yeah, hiyo ndio point.
Kwa sababu ya ile ni mtu ashawishika.
Hiyo ndio. Wanasema kwamba hata yule anayevaa heleni, kwa mfano kama sisemi, wanasema kwamba nasema kwamba yule anayevaa heleni walikuwa wanamaanisha labda shoga au nini. Sasa ni moja ya tangazo lake kwamba ukiona niko hivi ujue niko hivi.
Kwa hiyo mimi hapa nipo katika kushawishika kuwa mwanamume.
No. Tunachoongelea habari ya heleni, nimesema tuongelee habari ya heleni, wanaume kutoga.
Tumesema tuongelee habari ya yeye alafu mwanaume sio hatuzungumzii mwanamke.
Tumesema kutoga. Sasa nasema kwamba kwa sababu mwanaume ile, unajua mwanaume zamani alikuwa anasema kwamba hata kama ukinyoa kipara walikuwa wanamaanisha kwamba unaashiria biashara fulani. Ukitoga sikio unaashiria biashara fulani. Si chei kusema kwamba ukitoga sikio unaashiria shoga. Ukivaa kitu fulani ni shoga. Sasa sisi tukaona kwamba ni fashion, tukaileta Tanzania, kumbe sio.
Kuna symbol, yani sign. Kwa mfano Chadema wanafanyaga hivi, CCM wanafanya hivi. Sawa? Sasa ile sheria ya Marekani nishawahi kusoma kwenye mtandao. Kuna sehemu inasema don't ask, don't tell.
Maana yake kwa Kiswahili tafsiri?
Kwa Kiswahili
Usiulize, usiseme.
Wala usiseme.
Okay.
Sasa saini yao ya kusema mimi ni muumini wa jinsia wa ndoa za jinsia moja ni kuvaa hereni.
Hiyo. Yeah, nishaongelea.
Basi message basi.
Kwamba mimi ni muumini wa ndoa ya jinsia moja, navaa hereni. Kwa hata nikikuona mwanaume mwenzangu umevaa hivyo, nitakuuliza vipi?
Mambo safi.
Utauliza tena vipi? Si unajua tu.
Na tayari
Vipi tunakubaliana?
Tayari umeshaingia.
Nimeshajua,
umeshaingia na tayari ushakuwa na imani ile.
Yaani kukuona tu hivi nikajua.
Mambo gani?
Najua tu ni mwenzangu.
Ni mwenzangu.
Kila siku kama kawaida yetu, twende tukaone. Usina karibu na jangwani.
Pesa maganja planta, oh tuzefa maganja ganja planta.
We. Ah, we ni mtoto wa nani? Hai. Unibalidika nifikia namna hiyo. Ha, neto bwana masikio ngaraiduo.
Lucky Dube alisema kwamba nikifika kule lazima nitoboe niwe malaya display na ni raia wa kule.
Sasa ngoja nikuulize wewe. Wewe una mwezi ngapi tangu utoke hapa?
Miaka mingi.
Sasa mbona mimi nikuta watu wanacheza viduku hapa, watu wanacheza viduku, anacheza, mbona nisitembee hivi? Mbona nisitembee hivi? Wewe leo nitoka hapa nikaa kule nikuja leo tu nitoboa masikio.
Viduku na bumbuka na mzee Galambula.
Na nini?
Viduku na bumbuka na mzee Galambula.
Kwenda kule, kwenda.
Pesa maganja planta, oh tuze ganja planta.
Wewe kuja kwanza, kuja. Unanipa hasira lakini muziki yako mzuri sana. Imba hiyo tena.
Hey you Rastaman, hey you Indian, pesa maganja planta, pesa maganja planta.
Ile ya kwanza rudia ile. Haya bwana, haya. Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Wengine wanaiga kwa sababu wanaangalia, wanaenda na mkumbo. Kwa hiyo hilo sio kwamba wanaangalia kwamba ni desturi, hapana. Wengine wanachukua kama mkumbo.
Yeah. Na mimi nilikuwa nataka kusema kwamba hawajui, isipokuwa wanaona kama ni fashion fulani, kama ni urembo fulani, lakini hawajui. Elimu itolewe kwamba ukifanya hivi sivyo, unamaanisha kitu fulani. Nadhani wengi wataacha.
We mwenyewe kama babu mjukuu wako unamuona kavaa suruali au katoboa, unamuuliza vipi we bwana? Sasa nikueleweje sasa?
Ni chakula.
Nikutafutie babu basi kaishi naye.
Eti ukaishi naye.
Uolewe.
Ataogopa kidogo.
Atakuwa mkali.
Ataogopa hapo.
Eti bibi, wewe utawaambiaje kwamba nini kifanyike ili wasiendelee kutoboa?
Eh.
Kama kwa sababu
Watoto wa sasa hivi hata ukiwaambia hawakusikii na watu wameshazoea.
Anakuona mshamba.
Anakuona we mshamba, anakuambia we zako zimeisha, kaa na uzee wako. Tuache sisi vijana tujichane chane.
wewe ndio wanajichana chana sasa.
Ndo anajichana chana mihereni, mipete, sijui minini, ndo hivi.
Tuombe vyombo vya habari, vyombo vya dini, wazee wetu warudie vijana wao, wakae nao, na taasisi zisizo za kiserikali wasaidie hili jambo. Maanake kama kijana anaweza kuvaa hivyo, mtoto wake na mjukuu wake atafanya hivyo hivyo.
Kama wazazi wamejitahidi wameshindwa, natakiwa itumike teknolojia ambayo itawawezesha kuelewa kwamba wanavyofanya sio.
Kwamba hata ukitoga masikio, ukitoboa pua, utakosa nafasi ya kupata ajira. Huwezi, yani itapunguza huu Huu mtindo wa watu kuendelea kutoboa masikio kwenda kutoboa pua. Kwa hiyo ni elimu tu ikiendelea kutolewa, kwa sababu nafasi zinapokuwepo kama hivi, mtu anaweza akatoboa sikio na akapata ajira sehemu yote, inamfanya mtu natoboa tu.
Yaani leo ninichekesha leo hapa leo watu kumbe hii bila elimu baadaye watu watakuja kutoboa majicho kabisa. Inatakiwa elimu itoke mapema.
Fashion, lakini fashion.
Nakuta mtu anakuja na tusitiki inatokeza kwenye macho, anakwambia fashion.
Sasa tizama dawa ya kuleva ina faida gani? Wewe umeshalewa,
Mwanaume amesuka,
hata sauti imekufa. Sasa ndio raha hii.
Aya,
Ni kweli, sio la Masai, sio la kabisa.
sio raha hiyo.
Na watu inabidi nao watoe hoja zao kuhusu ibada yetu.
Ndio, kwa sababu naona wanacheka, lakini baadaye naumiza. Jamani, tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, tupa na wewe kahoja kako hapo.
Ni kweli kabisa.
Ndio, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, na wewe uje uungane na sisi, tembelea hapo, utaona tu ramani yetu.
Na kwa wale ambao wangependa kujua mada yetu ya kesho inasemaje, twendeni kwenye Buzz Pop.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, makato yanayokatwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania yako sawa kwa kila mfanyakazi? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Kwangu mimi naona yako sawa.
Huwezi ukaridhika makato hayo.
Yaani inategemeana hasa pale wanapokata, si wanakuwa na uhusiano na wananchi, wanapokata si wanalizika? Kama wanalizika haina tatizo.
Ziko sawa kutokana na watu, yani kodi inasaidia mambo mengi kama tukikatwa wananchi.
Baada ya hiyo Buzz Pop, Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasema kwa wale ambao mlishindwa labda kutazama kipindi yetu, tembelea ukurasa wetu wa Facebook kwanza, toa hoja yako, alafu hapo hapo unaingia YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utaangalia kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu kwa pamoja tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.